Lakini wewe ni kiungo. Sema mimi ni kiungo.
Mimi ni kiungo.
Na yule pale ni kiungo. Kwa pamoja sisi sote tunatengeneza nini?
Na yule pale ni kiungo. Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Na Kristo ndiye kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuliangalia hilo na tulijifunza hilo.
Haleluya.
Lakini pia nikakwambia kwamba Kristo ndiye kanisa, ndiyo utimilifu wa Kristo. Hebu sema kanisa ndiyo utimilifu wa Kristo.
Kanisa ndiyo utimilifu wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kanisa linapokuwepo ndipo maana ya Kristo inadhihirika.
Haleluya.
Unajua Yesu Kristo kabla hajaja duniani alikuwa hajajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alikuwa ndani ya Baba kama neno la Mungu. Alipokuja duniani ndipo akawa Kristo, akawa Masiha, mpakwa mafuta wa Bwana. Lakini haiwezekani akawepo yeye pasipo na wale aliokuja kuokoa. Kwa alikuja kutuokoa na sisi tukafanyika sehemu yake. Ndio maana sisi kanisa ni utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mimi ni utimilifu wa Kristo.
Mimi ni utimilifu wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yeye yuko kwa Baba sasa, yuko mbinguni, lakini sisi tuko duniani na kusudi lake linafanikiwa duniani kupitia sisi, kwa sababu sisi ni sehemu yake, na kama tu sehemu yake basi ni utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mimi ni utimilifu wake.
Mimi ni utimilifu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu nilichokwambia, kanisa ni taifa la Mungu.
Haleluya.
Najaribu kurudia tu ili kama ukuwepo twende wote kwa pamoja. Kanisa ni nini?
Ni taifa la Mungu.
Taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tulisoma ule mstari katika kitabu cha Petro, anasema bali ninyi ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumefanyika sasa kuwa taifa.
Haleluya.
Mwanzoni Mungu alikuwa na taifa moja tu katika namna ya kimwili, ambayo ilikuwa ni taifa gani?
Israel.
Israel. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tungeanzia mstari ule wa 18, anasema Yesu akaja kwao.
Haleluya. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anakuja kwao, anawaambia, anakuja kwa wanafunzi, anawaambia mamlaka yote ya mbinguni na wapi?
Haleluya. Na duniani.
Na duniani. Anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa nani? Mimi. Maana yake hakuna namna popote pale mtakutana na mamlaka kubwa kuliko yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani neno nitakalolisema mimi ndilo la mwisho. Hakuna neno lenye nguvu kuliko mimi. Hakuna neno lenye mamlaka kuliko mimi. Kwa hiyo anawaambia basi nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Anawaambia nendeni. Maana yake hakuna wa kutuzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumeamriwa na bosi mkubwa kuliko wote. Hakuna wa kufanyaje? Wa kutuzuia. Lakini kitu ambacho nataka ukione hapa, anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Nakumbuka nimekujengea toka mwanzo ya kwamba Kristo yeye ni kichwa cha nani? Cha kanisa. Kwa hiyo anaposema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi, maana yake mamlaka yote ya mbinguni na duniani wamepewa watu gani? Watu wa Galilaya. Maana inawezekana naongea na watu ambao sio hapa. Anaposema tumekubaliana ya kwamba Yesu ndiye kichwa, si ndio?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa ndiyo mwili wake.
Haleluya.
Kwa anaposema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi, maana yake nani amepewa?
Kanisa.
Sema kanisa, ambalo mimi ni sehemu yake.
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu anaweza kusema hiyo haiko direct sana. Twende kitabu kile cha Waefeso sura ile ya kwanza. Tuanzie mstari ule wa 19. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 19.
Kanisa lililo hai. Waefeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 19, neno la Mungu linasema, na ubora wa ukuu
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika katika vyote.
Amen.
Kwa vyote katika vyote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa anasema uweza wa ukuu wake ambao aliuonyesha alipomfufua Yesu katika wafu.
Haleluya.
Anasema akamweka juu sana, juu ya mamlaka yote, juu ya falme zote, juu ya kila jina litajalo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema katika ulimwengu wa sasa hata ule ujao. Na anasema amefanya hivi yote kwa ajili ya nani? Ya kanisa. Hebu sema kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa.
Hebu piga kigelegele kwa Yesu. Piga tena kelele. Unajua mimi nikisoma hii mistari huwa nasikia vitu vinachoma ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu sijui pepo atokea niambie mimi sitoki, unitoe wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya wakuu wote katika ulimwengu wa sasa hata ule ujao pia. Anasema amefanya yote haya kwa ajili ya nini?
Ya kanisa.
Kanisa. Unasikia mitume walielewa hii. Ndio maana hawakumuogopa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wamekamatwa, wanapigwa, wanaambia tunawazuia kuongea habari zoyote kuhusu jina hili la Yesu. Wanaambia chagueni. Ni vipi, ni bora kuwatii nyinyi au kumtii Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema siogopi chochote kile.
Siogopi chochote kile.
Sitikiswi na chochote kile.
Sitikiswi na chochote kile.
Come on, come on, come on. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory, haleluya. Nikumbushe 2020 wakati dunia inatetemeka kuhusu corona. Si unakumbuka hadi falme za dunia hizi zilikuwa zinaogopa. Na nitakuelezea kwa nini tunasema, kwa nini neno linatuonyesha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimwengu ulikuwa unatetemeka, lakini wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema sisi tunaomjua Mungu wetu tunatenda mambo makuu.
Sisi tunamjua Mungu wetu, tunatenda mambo makuu.
Kwa mamlaka yote alionayo Yesu yako kwa kanisa. Nikwambie siri. Hivi unajua Mungu saizi hafanyi lolote kutoka mbinguni. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yote anayoyafanya ni kupitia kanisa lake.
Haleluya.
Kuna mtu hajanisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu kwa sasa katika zama hizi hafanyi lolote lile kutoka mbinguni. In fact, Biblia inasema yeye amestarehe. Amestarehe. Sema amestarehe.
Amestarehe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi tulioko duniani ambao ndio wawakilishi wake, ndio tunafanya kwa niaba yake.
Haleluya.
Naona wengine wananiangalia kutokuamini. Ngoja tuende katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kama unanisikia vizuri sema amen.
Amen.
Oh, na maandiko mengi. Mathayo, turudi katika ile kitabu cha Mathayo sura ile ya 26, sura ile ya 16 mstari ule wa 19. Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 19. Mathayo 16 mstari ule wa 19.
Neno la Mungu linasema Yesu Kristo anamwambia Petro kitu hapa. Anasema nami nitakupa wewe.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anamwambia, unasikia Yesu hajafa wala kufufuka hapa. Lakini mwanzoni kabisa anampa habari Petro, nitakupa wewe nini? Funguo. Hebu sema funguo.
Funguo.
Unajua anayeshika funguo ndio ana mamlaka. Anawahi kuamka lakini anasubiria mtu mwenye funguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anasema nitakupa wewe nini? Funguo. Funguo za nini? Anasema lolote ile utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na wapi?
Mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema lolote ile utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na wapi? Na mbinguni. Kwa mamlaka ya Mungu yako katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema mamlaka ya Mungu yako katika kanisa.
Mamlaka ya Mungu yako katika kanisa.
Kwa Mungu anapotaka kuponya ni kanisa lake analolitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu anapotaka kuokoa ni kwa kupitia kanisa lake. Mungu anapotaka kuleta badiliko sehemu fulani ni kupitia nini? Kanisa lake. Hebu sema kupitia mimi.
Kupitia mimi.
Oh, mimi na Mungu.
Mimi na Mungu Tunabadilisha ulimwengu.
tunabadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Inakuleta katika ufahamu wa Mungu ni nani, amefanya nini kwetu, anataka nini kwetu sisi. Maana kama nataka Mungu abadilishe familia yangu, natakiwa nielewe kwamba atafanya kupitia mimi. Kama nataka ndugu zangu waokoke, wamjue yeye, atafanya kupitia mimi. Hatatuma malaika tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Atafanya kwa kupitia nani? Mimi.
Mimi.
Kama nataka nibadilishe mtaa wangu, Mungu hatafanya yeye kama yeye, atafanya kwa kupitia mimi. Kama nataka nibadilishe nchi yangu, ni Mungu atafanya, lakini kupitia kanisa lililoko katika nchi husika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema sisi ni mamlaka ya Mungu.
Sisi ni mamlaka ya Mungu Katika huu ulimwengu.
Oh, katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Kitabu kile cha Efeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema basi atukuzwe yeye.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Naam.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanyaje? Kufanya mambo madogo madogo. Hebu tuongee vizuri. Anaweza kufanya mambo gani?
Ya ajabu mno.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu sana, akiwa ameketi katika kiti cha enzi mbinguni.
La.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndio inasema hivyo.
Hapana.
Tumesoma vizuri?
Haleluya.
Naomba turudie hapo tusome vizuri. Usisome kama unanisomea mimi. Tusome kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi atukuzwe yeye.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Zama za kusubiria kwamba nguvu ya Mungu itatoka mbinguni ifanye kazi haipo. Mungu sasa yuko ndani ya watu wake, anafanya kupitia watu wake, kupitia vinywa vya watu wake anasema na inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kupitia mikono ya watu wake anashika. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema huyu Mungu yu hai ndani yangu.
Huyu Mungu yu hai ndani yangu.
Oh, sema tena huyu Mungu yu hai ndani yangu.
Huyu Mungu yu hai ndani yangu.
Na mamlaka yake inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu.
Na mamlaka yake inafanya kazi ndani yangu Kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inafanya kazi ndani yangu kwa nguvu. Sikiliza, ndio Maana Ukristo sio dini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu halisi kabisa.
Haleluya.
Dini watu wanaenda tu hawaelewi nini wanakifanya. Lakini Ukristo ni uhalisia kabisa. Yesu akasema inafaa sana mimi niende, kwa sababu nisipoenda mimi hatakuja msaidizi. Oh, lakini Roho wa kweli amekuja, anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema naye atakapokuja huyo Roho mtapokea nguvu. Nasi tumepokea nguvu. Sema nimepokea nguvu.
Nimepokea nguvu.
Oh, sema tena nina nguvu.
Nina nguvu.
Marufuku kusema sina nguvu. Mwangalie jirani yako, mwambie marufuku kusema sina nguvu.
Marufuku kusema sina nguvu.
Yaani sina nguvu kabisa. Nimeishiwa nguvu kabisa. Maana Roho Mtakatifu ameruka. Ameenda mbinguni. Sema ninazo nguvu.
Ninazo nguvu.
Oh, come on, sema tena ninazo nguvu.
Ninazo nguvu.
Ninajitambua mimi ni nani.
Ninajitambua mimi ni nani.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Fikiria mtu askari umemkuta kashika SMG. Alafu kuna vibaka hapo wanaleta fujo. Yaani sina nguvu kabisa. Atakuwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatuna matatizo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema sisi hatuna matatizo.
Sisi hatuna matatizo.
Tuna akili sawa sawa.
Tuna akili sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanisa ni mamlaka ya Mungu. Maana yake chochote kile kinachoendelea kwenye maisha yako, wewe ukisema unamsubiri Mungu, Mungu ameshamaliza. Anakusubiria wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Namsubiria Mungu afanye jambo. Sasa afanye mangapi? Afanye nini tena? Sasa nimekuja nimekupa wallet ina hela na kadi ya benki na password. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu muda wa kula umefika, sema njaa inaniuma, Mungu ungefanya jambo hapa. Huo ni kutokujielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Sema ninasimama katika nafasi yangu.
Ninasimama katika nafasi yangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Unajua Biblia inasema Yesu Kristo anakuja kuchukua kanisa lililo hai, kanisa lenye nguvu, sio la kinyonge, linaloishi katika kweli, linalotembea katika kweli. Kanisa ambalo kila sehemu watu wanaimba sifa zake. Na kupitia sisi itakuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua watu kuna vitu wanavisifia, lakini kanisa la Mungu litakiwa ifanye maajabu zaidi ya hivyo.
Haleluya.
Ushawahi kusikia sijui chuma ulete? Au ushawahi kusikia tu wale wanasema, kweli uchawi upo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vinamtukuza shetani kwa sababu wameona dalili fulani za matendo yake.
Haleluya.
Lakini kwa kupitia mimi ashukuriwe Mungu, Yesu atatukuzwa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema kwa kupitia mimi.
Kwa kupitia mimi.
Naona kama siko sehemu sahihi hivi, ninahubiria watu sahihi kweli? Nyie kweli mnataka au mnataka uchawi uendelee kuwa juu? Sema Yesu lazima atukuzwe.
Yesu lazima atukuzwe.
Sema tena Yesu lazima atukuzwe.
Yesu lazima atukuzwe.
Unajua Biblia inasema katika kanisa la Efeso walipoona udhihirisho wa Mungu katika mikono ya Paulo na Sila, Biblia inasema wakaenda wakachukua vitu vyote vya uganga, wakachukua kila namna ya miungu, wakaileta wakaitia moto. Na Biblia inasema hivi ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda.
Na kushinda.
Sema katika mtaa wangu, neno la Bwana linazidi na kushinda.
Katika mtaa wangu, neno la Bwana Linazidi na kushinda.
Maana yake habari inayotrendi popote ninapokuwepo ni Yesu.
Haleluya.
Come on. Come on, come on, piga kelele zaidi.
Woo!
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sitakiwi niruhusu chochote kile kitrendi, kivume kuliko huyu Yesu niliye naye. Haiwezekani. Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi ndio mamlaka ya Mungu.
Mimi ndio mamlaka ya Mungu Katika huu ulimwengu.
katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua lazima utamani hii namna. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Alafu Roho Mtakatifu ataanza kukuonyesha kwenye hatua sahihi gani uchukue, vitu gani uanze kufanya, namna gani uanze kuenenda. Ataanza kuleta maandiko sahihi, kwa sababu neno la Mungu ndilo chakula cha roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno unayoyasoma yatakuwa hai ndani yako, kiasi kwamba ukisoma unasikia kabisa Roho wa Mungu anatembea ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema mamlaka ya Mungu duniani ni kanisa lake.
Mamlaka ya Mungu duniani ni kanisa lake.
Sema tena ni kanisa lake.
Ni kanisa lake.
Na mimi ndio kanisa lake.
Na mimi ndio kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana akawaambia watu wake, nendeni mkahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Akatuambia twende tukahubiri habari njema. Sio tukahubiri majonzi, tukahubiri ya kwamba wokovu umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Msaada umekuja. Kama kuna mtu alikuwa anahitaji msaada, msaada umefanyaje? Umekuja.
Umekuja.
Tumaini limekuja. Uponyaji umekuja. Utajiri umekuja.
Haleluya.
Kufunguliwa kumekuja.
Haleluya.
Aha, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nendeni, mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa. Hakuna kitu kinaweza ikawazuia tena. Sema hakuna cha kunizuia katika biashara yangu.
Hakuna cha kunizuia katika biashara yangu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua ukikasirika vilivyo hiyo biashara itabadilika sana. Ukikasirika vilivyo. Maana sasa hizi unaona tu yani siku hizi Mungu tu atusaidie. Unaongea kinyonge. Wakati wenzio wakiona mambo hayaendi vizuri anaenda kwa mganga. Bwana, mambo kule hayaendi vizuri. Mimi nataka hivi inyoke. Lakini wewe, Mungu tu atushukie. Sema nakataa unyonge.
Nakataa unyonge.
Oh, sema tena nakataa unyonge.
Nakataa unyonge.
Hivi unanisikia vizuri kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa sababu unayemsubiria hayupo. Amekupa vyote wewe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndilo kanisa ambalo alitaka Mungu. Ndio maana tumesoma pale anasema naam atukuzwe katika kanisa lake. Anatukuzwaje katika kanisa lake? Vile kanisa lake linavyoendelea kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Vile kanisa lake linavyosonga mbele, vile ambavyo linaathiri ulimwengu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua tunatakiwa tuhubiri injili mpaka serikali iseme kweli kuna kitu kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanapindua ulimwengu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mitume walihubiri injili mpaka Mafarisayo akasema, yani nchi yote imejaa mafundisho yao. Kila unapoenda Yesu, ukienda huko ananena kwa lugha, ukienda huko anaponya wagonjwa. Ah! Lakini walisahau. Yesu aliwaambia hivi, ili mbegu izae sana lazima ife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilipokufa ikazaa sana.
Haleluya. Sana.
Walikuwa wanashindana na mtu mmoja, sasa hizo wakawa wanashindana maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria kila mmoja wetu hapa kwa namna yake, popote pale alipo, Kibaoni, Michenga, wapi, Igombati, popote pale alipo akafanya mambo ya tofauti kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Sifa zikatukuka kwa ajili ya kanisa la Bwana. Hebu fikiria itakuwaje? Ndivyo ilivyokuwa kanisa la mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na utukufu wa nyumba ya mwisho ni mkuu.
Mkuu sana.
Hebu sema ni mkuu sana kuliko ule wa mwanzo.
Ni mkuu sana kuliko ule wa mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono wako.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa kanisa tumesema ni nini? Ni mamlaka ya Mungu duniani. Maandiko mengi ya kusomea, lakini nataka tuende pointi namba 5. Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli. Sema kanisa ni nguzo na msingi wa kweli.
Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanisa ni nguzo na msingi Katika neno la Mungu. Na neno la Mungu linapatikana kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kweli inapatikana katika kanisa. Na kanisa ndiyo limepewa kuwa nguzo na msingi wa kweli. Nataka tusome kitabu hiki, Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, lakini nikikawia,
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nikienenda, lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Anasema iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Katika nyumba ya Mungu ndio ambapo unajifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapojifunza kweli ya Mungu kabisa, kwa sababu dunia imejaa uongo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Propaganda nyingi sana, kwa sababu shetani ndiye anayefanya kazi katika ulimwengu. Roho ya kuasi ndio inayofanya kazi katika ulimwengu, na moja wapo ya silaha yake kubwa ni uongo. Yesu alisema shetani asemapo uongo anasema vitu vilivyo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye baba wa huo uongo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unakumbuka tulijifunza mwezi uliopita kwa habari ya neema na kweli.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikamwambia kweli ni uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu kama hivi unajifunza katika neno la Mungu, unajifunza katika nyumba ya Mungu.
Haleluya.
Na Mungu ameweka mifumo katika kanisa, ameweka namna katika kanisa ambayo itakusaidia wewe kuipokea kweli na uweze kujifunza kweli na kisha kuishi kweli. Unajua tumezaliwa, Biblia inasema tumezaliwa mara ya pili kwa neno la nini? La kweli. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea, ili tuweze kuwa halisi ya kile ambacho kimenenwa juu yetu, ni lazima tujifunze kweli, lazima tuisikie kweli, lazima tuipokee kweli. Na hakuna namna tunaweza tukaifanya hiyo isipokuwa kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua Yesu anawaambia saa ipo na saa inakuja ambao wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Anasema Mungu anawatafuta watu wa jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inatupa kuelewa ya kwamba sio kila mtu anayesema anamwabudu Mungu anamwabudu Mungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Na ya kwamba Mungu anapokea kile anachokiabudu.
Haleluya.
Anasema Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Katika roho ni kwa namna gani? Katika kweli ni kwa namna gani? Ndio tunajifunza katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio tunajifunza, akili zetu zinakuja katika ufahamu wa yale ambayo Mungu ametupa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia dunia imejaa uongo sana.
Haleluya.
Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso inatuonyesha namna ambavyo Mungu ametengeneza mifumo kwa ajili ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 11. Efeso 4 mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, naye alitoa
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, Hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema naye alitoa wengine. Kwa hiyo Yesu alipokuwa analifikiria kanisa lake, Bwana alipokuwa analifikiria kanisa lake, alitoa zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua watumishi wa Mungu ni zawadi za Mungu kwa kanisa lake. Kwa anasema alitoa wengine kuwa ni mitume, alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa ni wachungaji, wainjilisti pamoja na walimu. Lakini anasema kwa nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha. Hebu sema kuwakamilisha.
Kuwakamilisha.
Anasema kuwakamilisha watu gani? Watakatifu. Anasema hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ufanyeje?
Ujengwe.
Hebu sema mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo Ujengwe.
Unakumbuka nilikwambia kwamba mwili wa Kristo nini? Ni kanisa lake. Kwa hawa mitume, manabii, wachungaji, walimu wapo kwa ajili ya kukufundisha wewe kweli, ili mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe.
Ujengwe.
Yaani wewe ujengwe. Ujengwe ili uweje? Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Hebu sema umoja wa imani.
Umoja wa imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana kuna kiwango fulani cha kimungu ambacho anataka kila kiungo, kila mtu aliyemwamini afikie. Ndio anasema umoja wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema kuna kiwango natakiwa nifike.
Kuna kiwango natakiwa nifike.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana tuna kazi ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tuna kazi ya kuelekeza, tuna kazi ya kujulisha mapenzi ya Mungu kuhusu wewe, ili imani yako ifikie kimo fulani, ili ufahamu wako uwe mwingi sana kuhusiana na Kristo. Hapo anasema ili tusiwe tena nini? Watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Manake kuna uongo utapuliza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwenye pointi ijayo nitakuelezea. Kuna uongo, propaganda mojawapo wanaotumia adui kuwatoa katika kweli ya Mungu ni kuachilia uongo, mafundisho ya uongo, mafundisho ya udanganyifu. Kwa hawa watu, ili kanisa lisipojengwa katika kweli ya Mungu, lisipofundishwa katika kweli ya Mungu, litakuwa kanisa changa, litakuwa ni watoto wachanga, litakuwa ni kanisa dhaifu. Kwa ukija upepo, yakija mawimbi ya kila aina, yatalichukua na kulipeleka ambako halitakiwi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini katika kanisa la Mungu ndiko ambako tunajifunza nini?
Kweli.
Kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndio maana anasema lakini tuishike kweli. Hebu sema niishike kweli.
Niishike kweli.
Sema tena niishike kweli.
Niishike kweli.
Yale ambayo tunajifunza, yale ambayo tunayahakikisha kwa maandiko, anasema tuyashike. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa cha Kristo. Kwa kumbe lengo sio kwamba tuwe tu watoto wachanga, anataka tufikie kimo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Si unajua unafanana naye. Zamani tulikuwa tunaimba nataka kufanana na Yesu, si ndio? Unafanana naye. Ukisoma neno la Mungu utaona kama vile ambavyo alizaliwa na wewe umezaliwa kwa neno la kweli, lakini unatakiwa ufanyeje? Ukue. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema natakiwa nikue.
Natakiwa nikue.
Nitakuwa kwa namna gani? Kwa neno la kweli. Kwa kweli ya neno la Mungu ndiyo itakayonisaidia kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anasema katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadri ya utendaji wa sehemu moja moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokusanyika katika nyumba ya Mungu, tunapokuwepo katika kanisa la Mungu, kweli ya Mungu inahudumiwa. Tunajifunza kweli ya Mungu kuhusiana hata na miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu kweli aliyoweka ni hii.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na kazi zetu, kuhusiana na biashara zetu, kuhusiana na mashamba na mifugo na elimu zetu, kwamba Mungu anasema hivi kuhusiana na sisi. Kwa sisi jukumu letu ni kuipokea ile kweli, ni kuiishi ile kweli, ni kuishika ile kweli, kwa sababu kwa kadri tunavyofanya hivi tunajengwa. Sema ninajengwa.
Ninajengwa.
Oh, ninaimarika.
Ninaimarika.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua tunapokuwa na ibada hivi ni sawa sawa na mtu ambapo anapoamua kula chakula. Sawa? Unapoamua kula chakula, kile chakula kinaingia tumboni, lakini baadaye kila kiungo cha mwili kinapewa sehemu yake. Unanisikia vizuri? Kila kiungo cha mwili. Ndio maana ulikuwa una njaa, lakini baada ya kula miguu ilikuwa haiwezi kusimama, si ndio? Chakula kimeingia tumboni, lakini baada ya kula unakuta miguu inaanza, mbona ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haijaenda kwenye miguu hapo hapo, kimeingia tumboni, alafu kuna ugawaji umeanza na taarifa zimeanza kuletwa kila eneo, na mwili unajengwa namna hiyo. Vivyo hivyo katika Kristo, vivyo hivyo katika mwili wa Kristo. Ndio maana anasema tusiache kukusanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kadri tunapokusanyika ndio wakati Roho wa Mungu anahudumia kanisa lake, ndio wakati kweli ya neno la Mungu inahudumiwa. Yesu alimwambia Petro ya kwamba nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanyeje? Haitalishinda. Sikiliza, linafanyeje? Linajengwa. Sio tu kwamba lipo, linajengwa, linatengenezwa katika mifumo ambayo milango ya kuzimu haiwezi kushinda. Shetani akija na hila yoyote ile, akija na uongo aina yoyote, anakuta tayari kuna ufahamu, anakuta tayari kuna kweli ya neno la Mungu, na kwenye kweli uongo unafanyaje?
Unajitenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema ninajengwa na neno la Mungu.
Najengwa na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha yangu yanajengwa na kweli ya neno la Mungu.
Haleluya. Maisha yangu yanajengwa na kweli ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua ni hatari sana kujenga maisha yako au chochote kile nje ya Mungu. In fact, neno la Mungu linasema hivi, Zaburi 127, ya kwamba mstari wa kwanza, yeye ajengaye nyumba asipoijenga Bwana anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi bure. Anasema yeye alindaye akeshaye akilinda, Bwana asipoilinda nyumba, yeye alindaye afanyeje?
Akesha bure.
Akesha bure. Maana yake hakuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema ninajengwa na neno la Mungu. Oh, ninajenga maisha yangu kwa neno la Mungu ambao ndio nguzo na msingi wa kweli.
Ninajengwa na neno la Mungu. Ninajenga maisha yangu kwa neno la Mungu ambalo ndilo nguzo na msingi wa kweli.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Umenielewa mtu wa Mungu? Kwa kanisa. Unajua watu wanaishiki kwa propaganda za mtaani, wanaishi kwa hekima za kidunia, lakini mambo haya ya dunia huwa yanafeli. Hata pesa huwa inafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kabisa. Pesa huwa inafanyaje? Inafeli.
Inafeli.
Mara ngapi pesa imeshindwa kuwatibu watu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ametafuta madaktari bingwa wa kila namna, lakini pesa imeshindwa kutibu. Lakini huyu mtu angejifunza neno la kweli, Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni afya ya mifupa yake.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nayajenga maisha yangu kwa neno la kweli.
Nayajenga maisha yangu kwa neno la kweli.
Najenga uchumi wangu kwa neno la kweli.
Najenga uchumi wangu kwa neno la kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kile ambacho Mungu anakisema mimi ndo nakifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na ninakuwa wa tofauti. Utukufu na yeye milele na milele. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa ni nguzo na msingi wa Kweli. Pointi namba 6. Kanisa ni mfumo wa Mungu wa ulinzi. Hebu sema kanisa ni mfumo wa Mungu wa ulinzi.
Wa ulinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza, anasema basi Roho anena waziwazi.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nini? Watu wengi watajitenga na imani. Nimekwambia, sikiliza, saa hizi sehemu ndogo ya vile vitu vimeanza kuonekana, lakini kutakuwepo na wimbi kubwa la mafundisho ya uongo. Na kwa sababu unajua siku hizi shetani ni rahisi sana kukuletea taarifa kupitia simu yako, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafungua tu mtandao unakuta mtu anahubiri. Haleluya. Na unaweza kusema ana sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama kuna mtu alimzuia, alikuwa anasema hii Biblia tuichome moto, imeshapitwa na wakati. Anafundisha kanisani kwake kuna bia kabisa, mkiingia mnapata na bia. Na watu hapo, kwa sababu watu wanatafuta vile ambavyo viko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mafundisho ya nini? Ya uongo.
Ya uongo.
Anasema roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo. Kwa hiyo yatakuwepo mambo mengi ambayo kwa namna moja yanafanana kama na kweli, lakini kwa sababu watu hawaijui kweli, ndio maana nikakwambia pointi ya 5 ya kwamba kanisa ndilo nguzo na msingi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unapojua kweli na kuelewa kwamba hii ndio kweli ya neno la Mungu, kwamba Mungu anataka nifanye hivi, Mungu amenifanya kwa namna hii na anataka niende kwa namna hii. Lakini sasa zitakuja roho na bado. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bado ukengeufu mkubwa unakuja kiasi kwamba watu watakana imani. Yale ambao walikuwa wanayasimamia mwanzoni wanasema siku hizi tunaenda kwa nyakati tofauti. Unajua Mungu ni Mungu wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Atakwambia yule Mungu wa fulani, Mungu wa fulani sio Mungu. Saizi kuna Mungu wa mimi. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatakuwepo mafundisho mengi, lakini kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesoma hiyo mistari hapo juu ya kwamba Mungu aliweka wachungaji, aliweka wainjilisti, aliweka walimu, aliweka mitume, aliweka manabii kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Haleluya.
Ni lazima ujengwe katika kweli. Nyakati tunazoendea ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nyakati tunazoendea, kama hauna msingi wa kweli, utapeperuka kama makapi. Utapeperushwa kuelekea kusikojulikana. Utashangaa nimefikaje huko, lakini ni kwa sababu haukuwa na msingi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kanisa ni mfumo wa Mungu wa kutuweka salama.
Haleluya.
Unajua sisi ni viungo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mara nyingi sana Mungu ananiamsha usiku kuomba. Naomba, naomba. Na wakati mwingine sijui hata namuombea nani, lakini ninachojua ninaliombea kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Na wewe wakati mwingine unaweza ukajikuta una msukumo wa kuomba. Sasa kwa sababu tumeunganika katika nyumba ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kila kiungo kinakuwa msaada wa kumhudumia nani?
Haleluya.
Mwenzake. Kwa sababu yupo Roho wa Mungu Anaelewa uhitaji saizi unatakiwa sehemu fulani. Anaelewa namna fulani saizi inatakiwa sehemu fulani. Na kwa sababu wewe umejiunganisha katika mfumo wa Mungu, unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema niko salama.
Niko salama.
Oh, sema tena niko salama.
Niko salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa kanisa ni mfumo wa Mungu. Ni mfumo wa Mungu. Ni mfumo wa Mungu wa ulinzi. Na ndani ya kanisa tuko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Point ya 7 ambayo tunamalizia kwa leo hii, kanisa ni njia ya kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanisa ni njia ya kufika kwa Baba. Wonderful. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anasema mtu haji kwa Baba ila pasipo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima apitie. Na unaelewa nimekwambia kwamba kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Huwezi ukalitenganisha na Kristo. Kwa saizi watu wakitaka kukutana na Mungu wanakutana naye kupitia kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana nimekwambia kanisa ni njia ya kufika kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanisa ni njia ya kufika kwa Baba. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema,
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiza. Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli amedhamiria kuua watu wa Mungu. Kwa anasema akaenda apewe waraka ili akamate watu wengi zaidi. Na anasema watu wa njia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema sisi ni watu wa njia hii.
Sisi ni watu wa njia hii.
Njia ya kwenda kwa Baba.
Njia ya kwenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa akawa amedhamiria kukamata watu wa njia hii. Na unajua neno la Mungu linatuambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yesu ametuambia kwamba twende ulimwenguni kote tukahubiri injili kwa kila nini? Kiumbe. Kwa kila kiumbe. Maana yake tusipoenda sisi tunawazuilia watu kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tusipoenda, unajua saizi hakuna namna ya kumfikia Mungu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Njia pekee ya kumfikia Mungu ni kwa kupitia Yesu Kristo. Na sisi tu mabalozi wa Kristo. Sisi tu mwili wa Kristo. Mtu anapokutana na sisi anakutana na nani?
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Ndio maana katika kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza mstari ule wa 21 tunamalizia hapo alafu tunasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Obadia sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Huyu mtu wa Mungu Obadia aliona kitu katika kile kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, tena waokozi
Tena waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema waokozi.
Waokozi.
Sema tena waokozi.
Waokozi.
Sio mwokozi, waokozi. Hebu sema waokozi.
Waokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake waokozi ni wengi. Haleluya. Yesu Kristo alikuja kama mwokozi wa ulimwengu. Lakini sisi sasa tumekuwa washirika wa kazi ya uokozi ambao alikuwa anaifanya. Kwa na sisi sasa tumekuwa nini? Waokozi. Hebu sema waokozi.
Waokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ninafanya kazi ya kuokoa watu.
Kazi ya kuokoa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa ni njia ya watu kufika kwa Baba.
Haleluya.
Na huyo Obadia aliona ya kwamba kuna waokozi wengi, kuna watu wengi ambao wanasababisha watu wengi wakutane na Mungu katika nyakati zijazo, na nyakati hizo ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema nyakati hizo ni sasa.
Nyakati hizo ni sasa.
Kupitia mimi. Hebu tusimame kwa miguu sasa.
Kupitia mimi.
Simama kwa miguu yako. Thank you, Jesus. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeshiriki. Waweke watu mikono. Barakasukataka zele de branda hasi. Kwa sababu hayo yamewekwa juu yako. Mikono yako utaweka juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mantokoza kataka. Katika wiki hii utatamka maneno ambayo yatakuwa maachilio ya watu. Waliofungwa watafunguliwa. Prakazuka taka. Vipofu wataona nuru. Barajadagabahaya. Emarosoko dagalagida. Reseteliga rashatakaya. Mateka wataachiliwa. Randorokotaka. Ni wiki ya nguvu, wiki ya uponyaji. Laya labayatekebaha. Arabasatakabaha. Eredele bohorika. Ramasikataka. Rapakari sayalata. Hata kama umekuja hapa una udhaifu wote, kama umekuja hapa una udhaifu wote wa mwili, wewe unaumwa, wewe unajisikia vibaya, chochote kile, kuanzia sasa hiyo hali inaondoka katika mwili wako katika jina la Yesu. Kwa Roho Mtakatifu parabasakataka, udhaifu unaondoka katika jina la Yesu. Uponyaji, kufunguliwa. Haleluya, haleluya. Yemasakataka.